Assad?
Putin alikuwa ana maslahi mengi tu, lakini sio kwa Assad peke yake. Putin alikuwa na maslahi pia Mashariki ya Kati.
Mara eh, eh,
Putin alikuwa ana maslahi ya Mashariki ya Kati na kutaka ushawishi wake Mashariki ya Kati, kwa sababu Putin Mashariki ya Kati miaka hii 20 iliyopita hakuwa na ushawishi wowote ule Mashariki ya Kati.
eh, eh,
Kwa hiyo na pale pia na washirika pia, kumbuka Putin pia hana washirika wa kutosha Mashariki ya Kati kumlinganisha na mwenzake Marekani ambaye ana washirika wengi sana Mashariki ya Kati.
mm, eh, eh,
Sasa Putin yeye alikuwa anatafuta washirika Mashariki ya Kati, mmojawapo huyo mkubwa kabisa ndio unaona ni Irani, lakini mwingine pia ni Syria ambayo ndio mshirika wa karibu sana.
eh, eh, eh,
Lakini pia ifahamike pia kwamba mwaka 2009 mpaka mwaka 2011 kipindi ambapo mapinduzi ama vita vya wenyewe kwa wenyewe vilipoanza ndani ya Syria, utakumbuka Urusi na China ndio walikuwa watu wa kwanza kabisa kupinga kile ambacho kinaendelea katika taifa la Syria.
eh, eh, mm, mm,
Lakini baadaye tunaona kabisa Putin ameingilia kati, ilikuwa ni mwaka 2014, lakini hakuingia yeye kama yeye,
eh, eh, mm,
isipokuwa aliingia kupitia Wagner.
eh,
Wagner iliasisiwa 2014, kwa akaingia kupitia Wagner na pale wakasaini mkataba.
eh,
Kwa lengo kubwa ni kwamba ile ilikuwa ni biashara kama biashara zingine, kwamba tupe visima vya mafuta, tupe na gesi, tutakulinda mpaka mwisho, tutakulinda dhidi ya waasi, dhidi ya IS, dhidi ya Kurdi, dhidi ya Marekani.
eh, mhm, mm, eh, eh, eh,
Kwa hiyo kweli kwa kipindi hicho ambacho Ali Assad alikuwa amekosa msaada wa moja kwa moja, ikabidi akubali kujenga ushirika na Putin ili aweze kujiokoa katika mdomo huo, kwa sababu na mwisho wa siku ndio Wagner wakaingia pale.
eh, mm, eh, eh, eh,
Walikuwa Wagner wengi sana, Wagner wengi sana, Wagner wakapambana sana, wakakomboa miji karibia mitatu.
eh,
Huo mji wa Homa ulikombolewa, huo mji wa Homs ulikombolewa, huo mji wa Aleppo ulikombolewa, huo mji wa Dera ulikombolewa, na wakaweka ulinzi mkubwa sana pale Wagner kwa ajili ya kumlinda Ali Asadi.
mm, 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 eh.
Lakini
Lakini hapo ni baada ya Al-Assad sasa kukubali kutoa mafuta na gesi.
sio yote, kusaini mkataba
Eh, eh,
wa miaka karibia kama 10 kata mafuta na gesi, ambao Prigozhin ndio alikuwa anasimamia hilo swala, na Wagner wengi walikuwa wako pale, wengi sana, wengi mno walikuwa wako pale kumlinda Ali Asadi.
eh, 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 eh,
Na pia sio tu yeye Vladimir Putin, unajua vita ambavyo vinaendelea Mashariki ya Kati ni Washia Wasuni, Washia Wasuni, hawa ndio wanapasuana sana, hawa ndio wanamalizana sana.
eh, aha, eh, mm, eh, mm, eh,
Na pia vile vile Irani akawa naye ameingia upande huo kumsaidia Al-Assad ili asiweze kuondoka madarakani.
mm, mhm, eh,
Sasa Irani akatuma wanamgambo wale wa Quds, ndio waliokuwa chini ya Kasim Suleiman kipindi kile, na vile vile Lebanoni, Irani akatuma pia Hezbollah.
eh, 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 mm, mm,
Kwa Hezbollah, Quds na wanamgambo kutoka Iraq, the Resistance Army of Iraq, pia wakawa wako pale Syria, na pia vile vile Urusi akawa yuko pale pia Syria.
mm, eh, mm, eh, mm, eh,
Umeona, wote hao walikuwa wanamlinda Assad aweze kubaki madarakani.
Asante. Mm, mm,
Sasa vile Vladimir Putin kuongeza ushawishi wake Mashariki ya Kati. Umeona?
eh,
Sasa bahati mbaya sana wazungu wakajua kwamba kumbe Hezbollah wako hapa, kumbe Wairaki wako hapa, kumbe wa nani Wagner wako hapa, kumbe IS wako hapa.
eh, eh, mm, Wa- Iran. Eh, mm,
Umeona? Basi kazi ikawa ni nyepesi sana. Ikabidi sasa ndio ile issue ya Myahudi kuvamia Lebanon, kwa sababu Hezbollah walikuwa Syria,
mm, mm, eh, ah,
Hezbollah pale ndipo walipokuwa pale miaka yote wanamlinda Ali Asadi, na kambi za kijeshi za Irani zilikuwa ziko pale, Wakurdi walikuwa wako pale wanamlinda Ali Asadi.
eh, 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 mm, eh,
Umeona, asije akapinduliwa. Kwa bahati mbaya sana Mwakilembe, Israeli akaanza vita na Lebanoni, ikabidi Hezbollah wote
mm, mm, eh, wahamie nyumbani.
wahamie Lebanon.
Eh,
Umeona, akapiga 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 akapiga.
mm,
Wakati huo huo Myahudi akapiga kambi zote za Irani zote akapiga ndani ya Syria.
eh,
Wakati huo huo akapiga mpaka kambi kubwa ya Urusi. Kambi kubwa akapiga ya Urusi, yaani ndege nini, kambi kubwa ya Urusi. Kwa hiyo Israeli akawa anashambulia kila siku. Anashambulia kila siku Syria, anashambulia Hezbollah, anashambulia Houthi, anashambulia baadhi ya kambi za Irani, umeona? Kila siku. Umeona? Ikabidi sasa, na wakati huo huo tena kule akawa ameua uongozi wote wa Hezbollah wote. Akawa ameua wengi mno. Umeona? Haya. Wanamgambo wanaosapotiwa na Irani kutoka Iraki karibia 3,000 mpaka 4,000 wakafunga msafara kwenda wapi? Kumsaidia Al-Assad. Israel akashambulia ule msafara wote. Umeona? Wakashindwa kuingia ndani ya Syria. Wakati huo huo Urusi yeye Zelensky alivyovamia Kursk, ase wazungu bwana. Yaani Zelensky alivyovamia Kursk, sawa? Akaingia pale, ikabidi Urusi aondoe wengi na wengi sana kutoka Syria ili waende wapi? Waende Kursk.
Waende Kursk.
Umeona? Akaondoa Syria, hali ikamfanya Ali Asadi abaki mwepesi. Abaki hana ulinzi wowote ule. Akabaki mwepesi. Sasa kumbuka vile vile wakati huo huo, kumbuka Mwakilembe, nani huyu anaitwa ili kundi wanaita Hayati hawa. Hayati Tahrir hawa. Umeona? Na kundi la the Syrian Army Forces, wapinzani wote hao wa Al-Assad, na kundi la Wakurdi, Wakurdi kutoka Uturuki ambao walikuwa wanakambia wapi? Syria. Na makundi mengine ambao kama Al-Qaeda, umeona, wakaungana. Kumbuka haya makundi walikuwa wamejimegea maeneo yao, mkoa huu kaskazini Wakurdi, kusini yuko Myahudi, yuko Marekani, mashariki yuko Irani, yuko nani. Yale makundi yale yakaungana. Si tayari Syria imeshakuwa dhaifu, iko nyeupe nyepesi, Hezbollah wapo. Haya wale Quds wa Irani wameshaondoka. Haya uje upande wa Wagner wapo. Sawa, uje upande, yani maana yake ni kwamba Putin yuko busy na Ukraine. Irani ameshapigwa jaramba huko, naye amekuwa mpole. Kwa hiyo nguvu zimepungua kwa asilimia kubwa. Ndio mabwana sasa wakaingia sasa. Wakati wanaingia, wakati Syria nyeupe. Yaani Syria imeisha, Urusi amebanwa kule, amebanwa vibaya mno. Irani naye amebanwa vibaya mno. Hezbollah wamepigwa, wamekufa karibia wote. Yaani nyepesi, wengine wameondoka wote, wamebaki wachache, yani nyepesi. Nyepesi. Ndo akaingia pale. Ndo akaingia pale. Walivyoingia pale ndo akaingia, mwisho wa siku ukasikia Aleppo imeanguka. Aleppo mara mji wa Hama umeanguka, mara Homs imeanguka, Magadara imeanguka, mara Damascus imezungukwa. Wameingia Damascus tayari. Ndo Ali Asadi akaondoka, wanasema amekimbia katika falme za Kiarabu. Taarifa ambayo nimeziona hivi punde wanasema amekimbia katika falme za Kiarabu. Lakini taarifa ambazo zimetolewa na baadhi ya nani wanasema kwamba wengine wanasema ameuawa kwa sababu bado haijathibitika moja kwa moja kwamba amekimbilia wapi. Ndio wanasema labda pengine ameuawa au Myahudi kamuua, ndege ambayo ilionekana imembeba Al-Assad imelipuliwa. Lakini mwisho wa siku ni kwamba amekimbilia katika falme za Kiarabu, bado hajathibitika amekimbia kwenye taifa gani, sababu watoto wake na mke wake wapo Urusi, watakula maisha huko milele. Mke, watoto wako Urusi watakula maisha huko milele na pengine kupewa uraia. Lakini taarifa ni kwamba wanasema kwamba labda Ali Asad aligoma kumkabidhi Urusi mafuta yote, aligoma kukabidhi Urusi gesi yote. Urusi alikuwa anataka kwamba Ali Asadi amkabidhi kila kitu. Sababu kumbuka, naye Urusi ametingwa na amebanwa vibaya mno. Kwa hiyo hiyo ikapelekea Al-Assad kwa nchi imekuwa nyepesi kuliko aendelee kubaki asija kafa kama alivyokufa Saddam Hussein.
Na mwisho wa siku akabidi tu aondoke sasa. Na baadhi ya wanajeshi watiifu wa Ali Assad wao wamekimbilia Iraki, wengi sana, maelfu kwa maelfu wamekimbia Iraki, wamepokelewa kule na makundi mbalimbali, na mpaka mrithi ametangazwa, atakayekuwa anashika nafasi hiyo kwa muda ametangazwa ndani ya Syria, na hao ni kundi ambaye alikuwa ni kiongozi wa kundi la Islamic State miaka ya nyuma. Sasa hivi sasa amekuwa ndo rais ambaye amekaimu nafasi hiyo kwa muda mfupi. Na waziri mkuu wa nchi hiyo wa Syria yeye hajakimbia, hajaenda sehemu yoyote ile. Yeye
Sasa okay, naomba turudi kidogo hapa nyuma. Nyuma kidogo. Ambao umesema huyu Myahudi na nini wakafanya hivyo kwa sababu ya walikuja kugundua Hezbollah wako Syria wanamlinda Ali Assad, si ndio? Na nini Myahudi akaamua kuvamia Lebanon. Kwa walivyorudi ndio wakapata nafasi sasa kule, kwa sababu kule amekuwa mweupe. Sasa swali linakuja kabla ya hapo, kwa sababu hii sasa itakuwa ni ya sasa hivi. Je, kule nyuma ambako walitaka kumpindua Al-Assad, yale mambo ya Arab Spring, hayo Marekani akaamua kuondoa viongozi waliokaa madarakani muda mrefu, ndio maana mara tunaona Wagner waliingia pale 2014. Sasa kwa hiyo kabla ya hii mara ya sasa watasema huyo Myahudi kaingia hapa. Lakini je, kule nyuma ni hayo mambo ya wingu jeusi au ni kitu kingine?
Ni kwamba Ali Assad ni moja ya viongozi ambao walitakiwa waondoke madarakani.
Okay.
Na hii ni kwa sababu ya misimamo mikali dhidi ya siasa za Marekani Mashariki ya Kati. Na pia pamoja na yeye mwenyewe Al-Assad kushirikiana na Irani kwa kipindi kirefu Mashariki ya Kati. Na pia Ali Assad kuruhusu kambi za kijeshi za Irani Mashariki ya Kati. Mafunzo mengi sana ya Hezbollah, ya Kuti, mafunzo mengi sana wanamgambo kutoka Iraki yalikuwa yanafanyika ndani ya Syria. Na ile Arab Spring ndio ilikuwa mojawapo ya kuondoa viongozi wote ambao wamekaa madarakani muda mrefu, ambao pia wana siasa kali dhidi ya mambo ya Marekani Mashariki ya Kati. Na utakumbuka Mwakilembe ni kwamba ilianza kwa Gaddafi, ikaenda mpaka Liberia, ikaenda mpaka Tunisia, ikaenda mpaka wakina Bouteflika huko, ikaja mpaka Libya, ikaja mpaka Misri. Ni Arab Spring na wingu jeusi Mashariki ya Kati na Afrika.